Bwana Yesu asifiwe. Siwasikii, nilisema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliye karibu na wewe lazima akue Jesus to us. Bwana Yesu asifiwe. Before we begin, I would like us to make a prayer for our reverend. He is not feeling well and he has left us to the hospital. He was the speaker today, but he couldn't be able to minister. Bwana Yesu asifiwe. He has left so that he can get some medication. Let us make a brief prayer for him. Si ndio? Just I would like you to, I need that music. I need that music to be on. That music to be on. Please allow Stephen to do it for me. Oh, I want us to make a prayer for him. And I'll say only one or two things and then we will end the service. We had a weekend challenge in our last weekend, and I want to appreciate all the attendees and those who did not make to appear simply because of unavoidable circumstances. As we leave also the service, you will also catch the flow that the others flew with and begin or caught last weekend challenge. Hallelujah. Sema amen. Hallelujah. Amen. I want us to close our eyes for a moment and make a prayer for our chaplain. Funga macho tu muombe, sema neno. He prays for us, huwa anatuombea pia. Let us make a prayer for him. As shetani huwa anataki watu wakati mwingine mkiwa mume have invaded his kingdom and his strongholds, huwa anaapia pia ku counter attack the people who are responsible for the Asante. Asante. Asante, ewe Mungu wangu. Asante. Sema, sema wewe, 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 wewe Mungu. Prayerfully sing that song. Nasema,
Wewe ni Alfa na Omega, wewe Mungu wangu.
Nasema,
Asante.
Mimi nasema.
Asante.
Prayerfully say thank you to Jesus.
Asante.
Mimi niko hapa
Asante.
kusema Bwana Yesu.
Asante.
Kama kuna jambo Mungu amekufanyia katika maisha haya, mwambie ni asante. Nasema, nasema, asante. Shabalarabakata ya rabia. Nasema ya Bwana Yesu ni asante katika maombi ya moyo wako. Kuna watu, kuna vitu zitakuachilia unaposema asante kwa Bwana Yesu namna hii. There is power in this place. Nasema, asante Mungu. Twasema Twasema, twasema,
Ewe Mungu.
hasema. Sema tena kwa ufunuo. Hasa. Sema asante tu Bwana Yesu. Asante. Sijui ni lini ulimwambia Bwana Yesu asante. Oh. Nasema, don't be stranded in this place. Asa. Bwana Yesu nasema. Ewe, oh. Nasema, nasema, nasema asante. Uko na uhai leo. Nasema wewe uko na bahati ya kuwa uhai leo. God has given you time and a chance and an opportunity to be alive today. Mara ya mwisho, sijui ni lini ulisema asante. Nasema, nasema, oh, oh, oh. Nimekuja kusema asante Yesu. Nimekuja kusema asante. Wewe ni Alfa, wewe ni wewe ni Mwambie Yesu, wewe ni Alfa. Wale walio form 4, yeye ndio Omega. Ndio mwisho wako wa shule, ndio mwisho wako pale kwa kumalizia, yeye ndio mwisho. He is the end. Oh, wewe ni mwanzo, wewe ni mwanzo tena, mwanzo tena mwisho, mwanzo tena. Wewe ni mwanzo, kwa sababu yeye ndiye mwanzo na ndiye mwisho. Walio grade 10, yeye ndiye mwanzo, yeye ndiye mwanzo. Sema yeye ndiye mwanzo, aanze na wewe, aanze na wewe. Yeye ndiye mwisho. Walio form 4, amalize na wewe, amalize na wewe. Let them take over, let them take over your case, let them take over every situation, let them take over your academic end point in the name of Jesus.
Peke yangu sitaweza.
Uwepo wako Bwana, peke yangu yangu Bwana wangu sitaweza.
Ni ombi langu peke yangu.
Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu ukiwa umefunga macho. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, niko hapa kwa dakika kidogo, zungumzia moyo wangu, nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Bwana Yesu, nisaidie, nisaidie.
Help me God, help me God, help me God.
Help me God, help me God, help me God.
Take over my case, take over my life, take over my situations, take over my life, take over my situation.
Take off my life, take over my situation, take over my life, take over my situation.
Nisaidie, nimefika kwa uwepo wako, nisaidie, nisaidie.
Oh Jesus, nisaidie, nisaidie.
Let the power that accompanies your word, that as the Bible says, that whenever your word is released, it must accomplish.
Yes, Jesus. Oh, yes,
The Bible says it does not come empty.
yes.
Say, Lord Jesus.
Lord Jesus, Bwana Yesu, nisirudi bure, nisirudi kila
Sema Bwana Yesu, nisirudi bure, nisirudi bure, muhula huu nisirudi bure, vile nilivyokuja Mwanzo wa muhula huu, nisirudi bure.
vile
Vile nilivyokuja shule hii, nisirudi bure, nisirudi bure. Those who are hungry for result, sema nisirudi bure, nisirudi bure. Declare, I will not go back empty. In the name of Jesus, we pray. Celebrate the Lord and say a bigger amen. Nifunguliwe Biblia na yule yako nayo kwa sababu ya muda, nisomewe Isaiah 55 verse 11 na mwingine afungue Ecclesiastes chapter number 9 and verse 11. Usinipite Mwokozi, unisikie napozuru wengi, naomba usinipite Mwokozi. Nisomewe, nisomewe, nisomewe. Nisaidie hii kuja karibu hapa. Acha niache kutembea sana. 55 verse 11, the book of Isaiah. Kila siku na kila saa, mwaminifu Bwana.
Isaiah 55, Isaiah chapter 55 verse 11.
Yes.
So shall my word be that goes forth from my mouth. It shall not return to me empty, but it shall accomplish that which I purpose, from prosper in the things for which I sent it.
Thank you. Celebrate the word of God. That is a very pregnant verse. Bwana Yesu asifiwe. Kwa inasema, and my word, it shall be that my word that comes, that goes out of my mouth. This is God speaking. He is now talking about what he speaks and what he says. Nasema, na maneno ambayo yatakayotoka kwa kinywa changu. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo lolote litatoka kwa kinywa changu halitarudi bure. Umeahidi ewe Bwana. Aha. Ulisema. Hallelujah. Huh? Any word and the words that get out of my mouth shall not come back empty. Praise the Lord. God declaring whatever that he speaks, whatever that goes out of his mouth shall not come back empty. And the Bible continues to add more emphasis, and the Bible says that that word shall accomplish that which I have sent it to do, to accomplish. Bwana Yesu asifiwe. The words that come out, that go out of my mouth shall not come back empty. And the Bible continues and says, but. The conjunction there is but. It is called a coordinating conjunction. But. When we use but in English, we are saying the next statement that we want to give is in contrary to the first statement that we have given. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says that the words that I speak shall not come back empty.
God is speaking. And the word that I am sharing today is the word that he released out of his mouth. It cannot come back empty. Hallelujah. And now, because you are hearing the word, the Bible says, those who will hear the word and then believe in it, the word will put flesh in them. John chapter 1 verse 8. The word, verse 3, the word shall put flesh in them. Bwana Yesu asifiwe. That means if the word shall put flesh in you when you believe it, it means that the word, you and the word become one. And now, because the Bible says that the word that goes out of my mouth shall never come back empty, it means when you hear the word, believe it, and when the word put flesh in your life, what happens from there? Whatever also you go out to do, you will never come back empty. You have gone out by the word of God. You have gone out with the word of God. What happens? You cannot come back empty. And I pray in the name of Jesus, may that grace, may that power that goes with the one, that which makes the one to fulfill everything that it has gone to fulfill, every purpose that it is sent to fulfill, I pray that grace be upon us in the name of Jesus. So that because you came here, if you be here by the word of God, you cannot go back home empty. Say, I will not go back empty. I will not go back empty. Sisikii watu wa imani wakiongea. Unajua unaweza kuwa umekandamizwa mpaka unaongea kama umenyeshewa. Sema, I will not go back empty. Hallelujah.
Amen.
It doesn't matter what is happening today. Today does not define tomorrow.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
I will not go back empty. Somebody say, I will not go back empty.
I will not go back empty.
Hallelujah.
Amen.
Today does not dictate what will happen tomorrow.
Yes.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Even if, I was telling another class, even if you came here and you wanted to be in Alliance, you did not go there. You came to Githure. Even if you wanted to go to Starehe Girls and you did not go, now you ended up to Githure. Don't stay like you are in the village. Praise the name of Jesus.
Amen.
Don't stay like you are in the village. Huh? I also wanted to go to Starehe Boys when I was in class 8. When I was in primary, I also wanted to go to Starehe Boys. I did not go there. I ended up to Antuandurunde Secondary School. But I said one thing. We will all meet in the same universities. Hallelujah.
Amen.
We will all meet in the same universities.
Yes.
And when there is a lake here, and there are rivers that are feeding the lake, when water comes from different rivers and appear in the same lake, when you go to the lake, you cannot differentiate the water that came from which river. All the water is water.
Yes.
So whatever happens, wherever I am to, I know that is where I am beginning. My beginning is not my head.
Yes.
Hallelujah. So I will not go back empty.
I will not go back empty.
Let the spirit of your ancestors hear, I will not go back empty.
I will not go back empty.
The Bible says that my word shall accomplish that which I send it. Hallelujah. And now I pray for you. Even when you become parent, you will be saying, and my children shall accomplish that which I send them.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
And because you are not there, right now you are the child. Now say, and I will not go back empty.
I will not go back empty.
When you come here to look for result, you get result.
Yes.
You know, people can argue with where you went to school, but if you get result, they will never argue.
Yeah.
Result will speak for you. Result will speak for you.
Yes.
That's why even when I hear the people who are in church like myself, serious believers, when they boast about the many hours they have prayed, many days they have prayed, we don't boast about the days. We don't boast about the hours. We boast with the result. Hallelujah.
Amen.
People can argue that you prayed for 10 days, for 10 hours. But if you have result, nobody will argue with you.
Yes.
Praise the name of Jesus.
Amen.
I pray for you to get the result.
Amen.
Say, Lord Jesus, nisaidie.
Lord Jesus, Nisaidie.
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 You know you cannot buy without God. Say, sema nisaidie.
Nisaidie.
Help me, God.
Help me, God.
Hallelujah.
Yes.
There is no parent that sent you here to come and bring home failure. I pray for you in the name of Jesus.
Yes.
The spirit that is making you lazy, let it leave you now.
Yes.
In the name of Jesus Christ. That habit of laziness, let it die from within you. Hiyo mzigo ya usingizi inakujanga kwako ukichukua vitabu, iondoke kwa jina la Yesu. Say, leave me. Jiwekelee mkono, sema niondoke kwa jina la Yesu. I must accomplish that which I have gone to accomplish.
Oh, Jesus.
That which I have sent it to accomplish, it shall accomplish. My word. Amen. Amen. When you allow the word of God put the flesh in you, you walk by the word, you speak by the word, you do by the word. Hallelujah.
Amen.
And that is when you become an agent of change. An agent of change. The Bible says that the word of God is powerful. Sema powerful. When you allow the word of God put the flesh in you, you become powerful.
Yes.
Because the word itself is powerful. Hallelujah.
Amen.
Ndio mstari. Nimesikia kuna mambo mingi sana imesema. Nimesikia imesema mambo kadhaa. Mambo kadhaa. It shall not return to me empty. That is a prophetic word. Say, I will not go back empty.
I will not go back empty.
Hata kama huelewi tunasemea nini, unajua kuna wale majamaa hawashikanishangi mapema, wao wanashikanisha ikiwa inaisha. Sema, I will not go back empty.
I will not go back empty.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Maybe people told you you are good for nothing. There is no problem with the for nothing. There is the word good. Say, I will not go back empty.
I will not go back.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Inasema, but it shall accomplish that which I purpose and prosper. Say, I will prosper.
I will prosper.
The Bible says, and I will prosper in the things which I sent it. What God sent you here to prosper, to do, you will prosper. You will prosper. Say, I have to prosper academically. Unajua wengine walikuja hapa wakiwa waerevu, ni kama ile intelligence ni kama inaisha. May your former glory come back.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
May your former glory come back in the name of Jesus.
Amen.
That which I send it to achieve, it shall achieve. If you wake up in the morning, you tell yourself that that which God has sent me to accomplish today, I will accomplish. You cannot go back empty. Sometimes we go back empty because we did not even prophesy to ourselves. We did not speak and address ourselves. There are people who speak each and every time. By the way, watu huongea sana mambo ya watu. Huku mambo ya watu sana. Na mambo ile watu wanapenda kuongea na wanaweza hata ahirisha kukula ili waongee ni mambo mabaya ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unafaa ujifundishe, na wewe wakiongea mabaya na wewe unaongea mzuri. Unaamka asubuhi unajiambia, I must accomplish that which God has sent me today. Hallelujah. So it is for their own peril that they fight you now and they talk about you now. Praise the name of Jesus. It is at their own risk. Now they continue talking. They will be fighting the word. And the word must accomplish. Hallelujah. This is the power that we have been given who are the serious believers who understand what the Bible means. The book of Luke, the Bible says, when he was sharing the word with us, there was a fire that was burning within us. When the word is being shared, if you are a serious believer, there is a fire that burns from within you. You feel, I need to start again. I need to correct this one. I can do it again. I can now rise again. I was telling myself I have failed. It is not over. I can start over again. Hallelujah. That is the power that is only originate from the word of God. Say, I will not go back empty. I will not go back empty.
It is the will of the enemy that you go back empty. But the Lord has not purposed for you to go back like that. It is the will of God that when you come here, you totally get transformed to another feature. And people will not relate the one who joined Form 1 with the one who ends in Form 4. Hallelujah. Amen. The grace of God is at work. Now, tusomee mstari ile ingine nimesema ya mwisho, twende nyumbani. Ecclesiastes 9:11. I just want to mention two things. Nitaweza malizia hata hapo, lakini tusome hiyo sababu nilisema. You are wonderful. 9:11. 9:11. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are. Give us the verse. 9:11, Ecclesiastes. Chap chap, mtoto.
Chapter 9, verse 11.
Yes.
It says, "Again I say that under the sun the race is not to the swift, nor the battle to the strong, nor bread to the wise, nor riches to the intelligent, nor favor to the men of skill, but time and chance happen to them all."
Hallelujah. Amen. Time and what? And chance. Si ndio? Kiswahili inasema muda, no, wakati na bahati. Time ni wakati, chance ni bahati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inaanza kusema mbio si ya wale walio na mbio peke yake, na hata vita si ya wale wako na nguvu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hata utajiri si ya wale wako na hekima peke yake. Sawa sawa. Lakini inasema kuna vitu mbili zenye zinafanya watu either wakuwe washinde katika hii dunia. Sio kwa sababu ya kuwa na skill, sio kwa sababu ya kuwa na nguvu, sio kwa sababu ya kuwa intelligence. Kuna vitu mbili Mungu amepea kila mtu equally zenye zinafanya mtu hata ambaye ana mbio ashinde walio na mbio, hata yule ana nguvu ashinde walio na nguvu, hata aliyo ambaye ana skill ashinde walio na skills. Vitu mbili. Number one, muda, wakati. Sema wakati. Sema wakati. Hakuna mtu ambaye aliye na masaa 27 wengine wakiwa na 24. Kila mtu ni 24 flat rate. The rich and the poor, the great and the small, all of them 24 hours in a day. Amen. So what brings the difference now is how you use your time. Vile unavyotumia wakati wako. Vile unavyotumia wakati wako na bahati ambayo Mungu amekupatia. Bahati ni gani? Wengi walilala na wewe usiku vile ulivyolala hata wewe. Wewe ulilala usiku ukaamuka asubuhi, na wengine wakalala hawakuamuka. Wewe uko na bahati ya kuamuka na uko na wakati hapa sasa Mungu amekupatia. How you use huo wakati ndio inaleta tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka maishani yako kushindana hata na wale walio na intelligence kuliko wewe, kushindana hata na wale walio na mbio kuliko wewe, kushindana hata na wale walio na nguvu hata kuliko wewe, tumia wakati wako vizuri na bahati zile Mungu amekupatia. Kila siku ni bahati kupata kwa Mungu. Haleluya! Kwa sababu it's not obvious. Ni vile tu umelala siku mingi, ukiamuka unafikiria ni kawaida. Ukilala siku mingi ukiwa unaamuka tu, unalala, unaamuka, unalala, unaamuka, mtu anaweza fikiria ni kawaida. It's not ordinary. It's not obvious. Hiyo mambo ni bahati Mungu amekupatia. Uko na bahati ya kuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wale hata wa kijiji yenu walijaribu kuenda high school hawakufika. Wewe uko na bahati ya kufika hapa. So vile unavyotumia muda wako na wakati wako ndio inaleta tofauti. Kuna mtu wako hapa, hata ule wakati tumetumia hapa sasa ya kuhubiriwa Injili, kuna mtu ametumia kurandaranda.
Ako hapa lakini ameketi, lakini ametumia kurandaranda hapa na pale, hapa na pale. Ameenda nyumbani, ameingia kitchen, ameangalia chakula, ameangalia sufuria yenye aliwacha, ameona hata amechota maji na amerudi. Akiwa hapa tu. Vile unavyotumia wakati na bahati ile Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile neema unataka, unafaa ujiombee kila siku. Mungu akusaidie to use your time wisely. Daudi anaomba anasema, God, teach us to count our days. In short, tufundishe kutumia muda vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mtu tunapomaliza, wewe unatumia muda wako namna gani? Wale wako form 3, umekuwa hapa miaka 3. How have you used those 3 years? How has those years transformed you? Na ndio maana hata Mungu anasema Joel chapter 2 ya kwamba I will restore the wasted years, the wasted time. Kuna wale wanasema time is money, but time is more than money. Tumia muda wako vizuri wakati ulio hapa. Haleluya. Na nataka uende nyumbani na huu msemo, I will not go back empty. I will not go back empty. Close your eyes. Say, Lord Jesus. Ukiwa umeinua mkono, sema Bwana Yesu, nisaidie nisirudi bure kwa jina la Yesu. Kila nilichokujia hapa, kila ulichonituma kupata hapa, nitakipata kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, ninakataa regret kwa maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. I will not go back empty.
Yes.
I will not glorify the enemy.
Yes.
I will not go back empty.
Yes.
Say, I will accomplish that which you sent me to accomplish this place in the name of Jesus.
I will accomplish that which you sent me in the name of
Prophesy and say, I am a man on a mission.
I am a man
I am a man on a mission. And I must accomplish in the name of Jesus.
in the name of Jesus.
Pray and say, Lord Jesus, step in my situation.
God,
Step in my situation and change the whole game. In Jesus' name, I pray.
Jesus.
Say and believers, amen.
Amen.
God bless you and have a good evening.